Na wasalimu wote katika jina lile la nani? Ya Yesu. Amina. Leo yeye huyo ni wa jana na leo na jana na leo na kesho na kesho kutwa, siku zote. Mganga wa kienyeji akafa, huyo yupo. Tajiri akiondoka, huyo yupo. Mfalme akiondoka ulimwengu, yeye yupo. Wewe ukihama, yupo. Ajabu, Yesu yuko mahali popote. Wewe uko hapa leo, sasa hivi huwezi kuwa Tanga, huwezi kuwa Arusha, lakini Yesu yuko Tanga, Yesu yuko Arusha, Yesu yuko hapa. Yesu ni mahali popote, wakati wowote, kama alivyokuwa ndivyo anavyokuwa. Akawatoa wengine wafu walilala kaburini, akawatoa, atawatoa tena. Akaona watu ambao wanashindwa kuona kwa macho, akawaponya. Wenye vifafa akawaponya. Viziwi masikio yakasikia. Wenye ulema wakatembea. Miujiza na maajabu. Mahali popote Yesu akifika, maajabu yanafanyika pia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Ni mwana wa Mungu. Sasa wengine wananiambia, Mungu Mwenyezi huyu ana mwana. Unajuaje wewe? Umealikwa kwenye kikao cha Mungu kuamua au na mwana ama vipi? Hujaalikwa wala hutaalikwa. Mungu akiamua anaamua. Hata tembo hawezi kuzuia. Hata pesa hawezi kuzuia. Hakuna mamlaka ambayo yanaweza kuzuia. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uwezo wote na nguvu zote. Nasi leo tumemsifu na tuna mabodo na tuna mheshimu. Uweza wake unatembea mahali hapa, utukufu wake upo, miujiza kwa uweza ya kwake. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Leo tofauti ya jana. Zaburi 25, 3. 23 Zaburi mstari wa 4 nasema naam. Mimi napenda Kiswahili bwana. Hii naam kwa lugha yangu ya nyumbani haipo. Haipo kabisa. Hata Kiingereza naam haipo. Lakini inaonekana Mwenyezi Mungu anapenda Kiswahili kabisa. Naam. Maana yake mambo yameshafanyika. Kuna rungu na mambo ambayo yamefanyika. Mabaya, mazuri, mengine hayaeleweki, matokeo mengi, watu wamechanganyikiwa. Kama wakina Petro na wenzake walikuwa naye Yesu, wakamwona kwa macho, wakasikia sauti yake, mafundisho, wakaona miujiza na maajabu. Na Yesu ndio sasa akasulubishwa, akafufuka na akaenda mbinguni, wakachanganyikiwa. Petro anasema, mimi narudi kazini kwangu, naenda kuvua samaki. Wenzako wanasema twende, twende, twende. Wakaenda baharini usiku, wakavua, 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 hata samaki hata moja. Ukiwa nje ya mpango wa Mungu, hamna samaki, hamna faida, hamna mapato, hamna la kufaulu. Sasa asubuhi inakuja, wanarudi pwani. Kumbe mmoja anasimama hapo pwani. Yohana anachunguza, anasema, Petro, ni Bwana. Ni Bwana. Na mimi namuona Bwana leo. Sijui wewe unamuona Bwana leo? Labda mambo yale ambayo yamekuwepo yanakufanyia usimuone na kumtambua, lakini ndio Bwana. Ndio Bwana wa mabwana. Ni mkuu wa wakuu. Ni Masihi. Haleluya. Ni Mwokozi. Ni mshindi wa ajabu. Yesu mwana wa Mungu ndio Bwana. Wakaanza kutetemeka.
Na kumbe anauliza swali. Swali kwa upande fulani wa ujinga, kwa sababu alijua. Lakini hata hivyo akawauliza, je, umepata samaki? Yesu alijua hakuna samaki. Lakini alihitaji wajibu. Wakubali hali waliokuwa nayo. Na hata mchana wa leo hata kujibu una nini? Utasema Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Ndio anajua, lakini wewe unahitaji kuitika. Wakasema, Bwana, tumefanya kazi usiku kucha, tumechoka na hata samaki hata moja, hata dagaa. Dagaa. Sasa Yesu anasema mrudi baharini. Huu ni ujinga. Yaani warudi tena hamna samaki, wala si wakati kuvua. Lakini Yesu akasema mrudi na mtupe nyavu kwa mkono wa kulia ya merikebu. Mimi najua kwa sababu nimesaliwa na katika ukoo wa kuvua samaki. Ukitupa kwa mkono wa kushoto ama kulia ama mbele ama nyuma haina maana. Mradi unatupa baharini. Lakini kwa sababu Yesu anasema ndio ina maana. Yesu anasema leo tubuni. Lakini mimi nina dini. Hajazungumza dini. Anasema tubu wewe. Akisema ulewi ache, dini yangu inako acha. Neno lolote akisema itika. Sio kwamba anataka kukunyima, anataka kukuongezea. Anataka ubarikiwe zaidi. Wangapi mchana wa leo wanataka kubarikiwa zaidi? Hasa Petro ndio amebanwa akasema, he, sawa Yesu, kwa neno lako. Wakarudi baharini wakatupa kwa mkono wa kulia, na mara moja wakapata samaki wengi ambao hawajawahi kuvua hata mara moja katika maisha yao. Ajabu nyingine, neno la Mungu linasema na nyavu haikuvunjika, haikukatika, haikuharibika. Maana nyavu yenyewe haijatengenezwa iweze kubeba samaki wengi namna hiyo. Leo utabarikiwa, nyavu ya maisha yako haitaweza kuibeba, lakini kwa sababu Bwana ni wa miujiza, nyavu zako za maisha yako itadumu milele na milele. Naam. Na wengine umeenda kwa daktari hospitali, Mungu abariki hospitali yetu halali, umepata dawa halali, Mungu aibariki. Lakini umeambiwa hamna la kufanya, tumefanya juu chini, tumeshindwa. Siku moja na mimi nikawa kwenye hospitali sehemu fulani hapa Tanzania. Tulialikwa kutembelea vyumba vyote kuombea wagonjwa wote. Tuko kundi kundi, mimi na kundi moja, mke wangu na kundi lingine. Ghafla nasikia kelele kelele nyuma yangu. Kumbe daktari anakuja anasema katika kundi la mke wangu ambaye wameombea wagonjwa ambaye hawezi kutembea, wote wametoka vitandani. Utatoka kitandani leo. Kule unakokwama, kule unakoshindwa, pale unashindwa kuinuka, leo utatoka. Wengine wamepewa habari, siku chache tu utafia. Hawa wanaangalia kwa macho na akili ya wanadamu, lakini Yesu ana macho mengine. Yesu ana akili nyingine. Pengine ndio umepoteza mali na pesa na unalala hoi. Leo Yesu anasema utalala kwa amani. Anasema atakurudishia maradufu, nyavu haitakatika, wala sio dagaa, samaki kubwa, sio baraka ndogo, baraka kubwa, sio baraka chache, baraka nyingi. Neno la Mungu linasema hutakuwa chini, utakuwa juu, hutakuwa mkia. Mkia. Una kazi nzuri, ama kwa lugha nyingine kazi mbaya. Inakaa mahali pabaya, inzi wengi, harufu hii. Hey, wewe si mkia. Ukimfuata shetani wewe ni mkia.
Mbaya sana. Utakuwa kichwa, utatawala, hutatawaliwa. Ibilisi ni mapepo yamekutawala, leo ni mwisho. Naam. Hata imetokea nini nyuma yako jana, hata ni nini, hata umekata tamaa na pesa hazisaidii, Yesu amekuja leo anasema naam. Maana yake sasa kuna mambo mengine yanaanza. Haleluya. Mimi nahubiri kwa mifano. Mimi nikafunga ndoa zamani sana, nikawachia kibobu. Nikapata sister du. Na wenzangu wananicheka mpaka leo. Unapokuja kuingia kanisani wanapiga muziki, unaenda taratibu. Na hapa Afrika wengine wana uso wa pilipili, wengine wanalia, enda kufunga ndoa. Kweli hata sisi wazungu tunaenda taratibu, pole pole, lakini wananicheka mpaka leo. Wenzangu wananicheka. Kwanza ninatabasamu halafu nasahau kutembea pole pole, naenda haraka. Mchungaji, fanya kazi mara moja, acha pambio nyingine, acha zungumza mengine, pambio ni baadaye, maneno baadaye. Funga ndoa. Leo nataka utabasamu, hata ngao una uchungu, hata ngao una magonjwa, hata ngao una pesa, tabasamu kwa sababu Bwana amesema naam. Kuna mambo ambayo yameandaliwa, mambo yako jikoni yanapikwa kwa ajili yako, mambo mema mazuri. Mimi si mpishi, sijui kupika. Nimejaribu, sitajaribu tena. Ikaharibika mpaka mbwa wangu hawakutaka. Nikashusha moyo. Mke wangu akasafiri akaniacha nyumbani kwa wiki siyo tatu. Hata kama ameandaa kila kitu, ameeleza kila kitu. Siku moja nina njaa bwana, naumwa na njaa. Kasema angalau sausage kidogo na mayai kidogo nikange. Nikafanya inaonekana vizuri, nikaweka kwenye sahani, nikaenda bustanini usiku. Kaanza kula bwana, haina ladha. Haina ladha, ni kama hewa, hamna ladha. Njaa ikapotea. Nikawaita mbwa wangu, njoo. Wakaja mikia mijuu. Bosi anatuita. Akasema leo Mwenyezi Mungu amewajalia bahati yenu. Nikatupa yote niliyopika mbele zao, hawakutaka. Hawakutaka, wakaniachia, nikatupa tu. Mimi si mpishi, lakini mke wangu yaani ikiwa tumesafiri na tunasafiri muda wote, tukafika nyumbani tuko hoi, tumechoka. Lakini mama akaingia jikoni dakika 20 tu, mimi niko siboleni, pua, macho hayaoni kitu, macho hayaoni chochote, lakini pua, harufu tamu bwana inaenea kote katika nyumba. Hata mbwa wa nje wanafika mlangoni, wanasema mzee, mama yuko jikoni au sio? Na malaika tumboni wanaanza kuimba, leta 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 leta, mama anapika vizuri sana, leta leta leo ugali tamu na da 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 da. Kuna harufu leo toka jikoni. Mungu ni mpishi.
Mungu mwenyewe anasonga kwa ajili ya maisha yako, sababu anakupenda. Mungu ni wa upendo. Mungu hana mingine, ni Mungu wa upendo. Kwake Mungu hakuna laana. Shetani analeta laana, Mungu analeta baraka. Katika Kristo Yesu ambaye ni Alfa na Omega, kuna kila kitu unachohitaji kwa leo na kesho na kesho kutwa na milele na milele. Naam. Ujiandaa, uwe tayari. Nijapopita kati ya bonde, na sitashangaa ikiwa na kuna watu hapa wanasikiliza wako katika bonde, bonde ya majaribio, bonde ya mateso, bonde ya shida, bonde ya deni. Umepoteza tumaini, umepoteza furaha, unahangaika katika bonde. Neno la Mungu linasema nijapopita, sikiliza, pita. Haisemi utakaa bondeni, inasema utapita. Na leo nataka nikusaidie upite katika bonde ile. Pita. Mungu hasemi leta kitanda utalala bondeni. Mungu hajasema leta unga wa ugali kwa sababu utasonga hapa. Mungu anasema utapita. Mama, katika hali yako kudharauliwa na watu, utapita leo. Mama, wewe mtasa, wamekusema vibaya katika ukoo kwa sababu umeshindwa kuwa na mimba, leo nakuambia utapita. Ikipita miezi 9, 10, 11, baraka zinaonekana, utapita. Mwenye deni ambayo inakukaba shingoni na kuambia leo, subiri tu, utapita. Hutajinyonga. Wengine wameanza kuwaza kwa sababu giza limekuwa nena, matatizo makubwa. Umeanza kuwaza uongo wa shetani, ukajinyonga, mambo yataisha. Hayataisha, yatazidi kuwa mabaya. Lakini Yesu anasema leo utapita katika bonde. Pita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Uvuli. Wewe huwezi kuona, lakini mimi naona kivuli changu hapa hapa. Hapa hapa katika jukwaa. Jua linawaka. Hapo kwa mkono wangu kushoto kuna kivuli cha Egon. Kumbe mimi ni mrefu namna hii. Inaniiga. Nikifanya hivi, hivi, hivi. Kivuli. Je, mimi ni kivuli? Mimi sio kivuli. Ngoja nijaribu kukamata Egon. Inaenda mpaka kule. Kivuli tu. Kivuli cha matatizo. Kivuli cha magonjwa. Kivuli cha mateso. Kivuli cha kifo. Bonde la uvuli wa mauti. Kivuli tu. Sio yenyewe. Shetani anakuambia wewe bwana, wewe bwana, wewe. Shetani ni wewe bwana, wewe bwana. Mwambie shetani nyamaza. Atabaki bondeni mwenyewe. Hatapita. Anapokuambia wewe huna tumaini, mwambie na wewe shetani una tumaini? Tumaini lako ni hukumu katika siwa la moto. Milele na milele tumaini langu hadi za Mungu ni barabara za lami. Wa amani na sherehe na furaha. Haleluya. Haleluya. Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Mungu Mwenyezi anatupenda, anakupenda na wewe kiasi kile kikubwa mpaka anasema niko pamoja na wewe. Watu wanaweza kutoa ahadi, wanaweza kumaanisha kwa ukweli wa mioyo, lakini wanashindwa. Lakini Mungu weza hawezi kushindwa. Yesu ameshinda. Ameshinda kwa niaba ya sisi sote. Huyo, sikiliza, huyo ambaye ameshinda adui ya mwisho ya watu wote, kifo, huyo ndiye Mungu. Ngoja nirudie.
Nataka ingie moyoni mwako, hata akilini. Huyo ambaye ameshinda kifo mpaka hawezi kufa tena, huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Sio sanamu. Sanamu imetengenezwa na mikono ya wanadamu. Unaweza kutaja miungu, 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 sawa tu, tunakuheshimu kama unavyoabudu. Lakini Mungu ambaye ni Mungu ni huyu ambaye ameshinda adui ya mwisho ya watu wote, kifo. Yesu akafia msalabani. Angebaki kama maiti msalabani, Yesu sio wa Mungu. Wakabeba maiti yake, ameisha ukata, akawekwa kaburini. Lakini kama alivyofundisha siku ya tatu, uhai na uzima wa Mungu ukashika mwili wake, akainuka, akatoka kaburini. Ameisha toka na hatarudi. Yu hai leo, jana, leo, hata milele. Ameshinda kifo, hatafia tena. Niko pamoja na wewe. Nimalizia. Wakamsema Yesu, Yesu, Yesu. Hata akifanya nini vizuri wakamsema. Yesu anapenda watu. Yesu anatupenda. Yesu anakupenda na wewe. Hasa siku moja Yesu akahudhuria sherehe ya ndoa. Na Watanzania wakisikia kuna ndoa, hata ngao hawajaalikwa, wanakuja kwa wengi. Kuna msosi, kuna wali, kuna pilau, kuna soda, wanaingia tu, sherehe nzuri. Sasa hiyo sherehe wakaingia wengi mpaka wameshindwa, divai ikaisha. Na kwa desturi wakati ule hakuna Coca-Cola, hakuna Pepsi, hakuna Fanta, hakuna Stone tangawizi, hakuna divai. Ilikuwa kinywaji cha heshima. Sio kwamba wanataka kulewa, ilikuwa aibu kulewa, lakini kinywaji chenyewe cha heshima kwa harusi kubwa. Sasa kwa sababu watu wakawamia, ikaisha, na hawa ambao wameandaa wanaona ni aibu kubwa sana. Sasa ni ajabu sana, wanaenda kwa mama yake Yesu, Maria. Usiende kwa Maria. Usiende kwa Maria, amekataa mwenyewe. Amekataa mwenyewe, unisamehe tu, lakini hiyo soma Biblia utaona. Anasema mbona mnakuja kwangu? Je, mimi nahusika na harusi hii? Alafu anaongeza, mbona unakuja kwangu? Nenda kwake. Anaonyesha kidole kwa Yesu. Msinisumbue mimi. Njia inapita kwenda kwa Yesu. Maria hana miujiza. Maria alikuwa chombo, Mungu akamchagua ili aweze kumzaa Yesu. Lakini mwenyewe amekuja. Ikiwa mwenyewe amekuja, kwa nini uende kwa mwingine? Ikiwa mke wangu yuko nyumbani na mimi nimesafiri peke yangu, halafu nafika nyumbani jioni, unafikiri naenda kwa jirani? Jirani akaniambia, wewe toka hapa, nenda nyumbani kwa. Umepoteza akili. Anakusubiri, nenda kwake. Sasa wakaenda watumishi kwake. Yesu akawaagiza wafanye jambo la ajabu sana ambayo sio kawaida. Yesu hana la kawaida ya wanadamu. Akasema leta maji, akasema hatuhitaji maji, hatuwezi kuwapatia maji, tunahitaji divai. Akasema leta maji yale ambayo yako katika balazi ya desturi ya dini ya Wayahudi, kunawisha uso, mikono na miguu, huwezi kunywa. Kwa lugha nyingine, mambo ya dini ambayo sio Mungu, Yesu anavunja. Yesu anavunja. Wakasema hatuwezi Bwana, hatuwezi. Yaani wale wakubwa wa dini yetu, wale mandevu na wakanzo wa Yahudi wale watatuchapa vibaya sana. Akasema kalagabo, kwa sababu Yesu anajua Kiswahili. Ikiwa mnataka miujiza ni yale maji.
Ikiwa hamtaki miujiza, kalagabaho. Harusi si ya kwangu, ni ya kwenu. Kwa hiyo wakaala aibu, ikawabidi wachukue maji na ni lita 720, wakampelekea mkuu wa meza. Sio Yesu, sio Yesu. Yesu amefanya ya kwake ya kutosha. Yesu ameagiza. Kwa hiyo akaagiza wampelekea mkuu wa meza. Huyo ndio ana test, anapima kwanza ambaye ikiwa ni inafaa kwa meza kuu. Na sasa wanaogopa, wanatetemeka, na wengine wanaanza kuogopa na kutetemeka. Hiyo ni ishara ya Mungu anakuita leo. Anaongeza, anashangaa. Anashangaa. Alafu anapozungumza anasema, jamani, jamani, hii divai ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Umevunja desturi yetu, kwa sababu kwanza tunawapatia wale watu divai nzuri, na wakinywa kutosha wanapewa ile dhaifu. Lakini wewe umebakiza divai iliyo njema hadi sasa. Amebakiza hadi sasa divai ya Roho Mtakatifu, divai ya wokovu, divai ya miujiza na maajabu kwa ajili ya sasa ni nzuri kuliko ya zamani. Ana divai kwa kila siku, kwa kila mtu, wa utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.